Wanathubutu kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hata wewe utashangaa. Alistifhamu litajibi, suala linamtaka mwenye akili ashangae. Min sui halihim, ashangae hali mbaya ya wanadamu wanaoitwa wasomi wenye akili, wamepelekewa mitume, wamepewa vitabu, wakawa wasusuavu wa nyoyo kiwango hichi. Watahdhiri, na suala hilo kwa maana nyingine liko katika maana ya kumtahadharisha, an muwalatihim, kumtahadharisha mtu mwenye akili yake timamu, watu wa aina hii asicheze nao karibu, asiwape mapenzi ya moyo wake, akawafanya wawe juu yake, akasikiliza ushauri wao na muongozo wao. Ukaenda kuwauliza, kuwashauri, jawabu zao ndo zitakuja kama hivi, kwambia bora hao makafiri wamepatia kuliko hao wanaoitwa waumini. Haulai ahda, hawa makafiri washirikina wameongoka zaidi, mina alladhina amanu sabila, kuliko hawa wanaoitwa waumini. Makafiri njia yao iko nzuri zaidi kuliko ya waumini. Sasa wewe ikawa hawa ndo shauri wako, ndo viongozi wako, unawapenda mwenyewe, basi utakuwa unachukua kauli zao na utanufaika na miongozo yao, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu yeyote anayetengeneza mapenzi moyoni mwake anakuwa ni mtiifu sana kwa anayempenda. Akishasema ninampenda mwenyewe au tunampenda wenyewe, watamtii wanayempenda, hata akiwapeleka popote watakubali. Kwa hiyo inatutahadharisha hii aya, duniani kuna watu wana skills za hali ya juu, werevu sana, wajanja wa mjini, lakini upande wa imani wanakuwa wako kama hivi. Wewe mwenye imani usije ukacheza karibu na watu kama hawa, watakupoteza, watakuangamiza. Kwa hiyo kwanza ustaajabu kuwa duniani Allah kaumba viumbe wake wanaonekana wastaarabu wenye akili, lakini wako hamnazo kama hivi. Ustaajabu kwamba binadamu hufikia kiwango hichi, na utakapofahamu kwamba kuna binadamu wanaofikia kiwango kibaya kama hichi, jingine unalotakiwa kama una akili uwe na tahadhari na kuwapa moyo wako ukawapenda watu wa aina hii, kaa nao mbali. Alam tanzur ya Muhammadun ila alladhina utu hadhan min ilmi taurati, Muhammad, hujawaona hawa watu, huwashangai hawa watu ambao wamepewa sehemu ndogo tu ya ilmu kwenye kitabu cha Taurati. Wameletewa mtume na wamepewa kitabu, lakini kitabu chao walichopewa hakifanani na hiki ambacho ni mjumuisho wa vitabu vyote vilivyotangulia. Qur'ani inazungumza kihistoria tangu maisha ya Adam na kabla yake na mpaka ulimwengu utaisha na yanayojiri baadaye. Hichi ndo kitabu kilichokuja kufunga kazi. Walichopewa wao ni kidogo tu, sehemu tu. Wakapewa kitabu cha Taurati kwa kiasi cha mazingira na wakati wao, kiasi chao kilikuwa. Alam tanzur ya Muhammadun, hivi huoni ewe Muhammad, ila alladhina, kuwaona watu ambao utu hadhan min ilmi taurati, wamepewa sehemu ya elimu kwenye kitabu cha Taurati. Wa huma ahbaru lyahudi, hawa ndo wale wanaoonekana wasomi wa dini ya Kiyahudi, wamesoma, lakini hata wakisoma walichopata kidogo tu, ni sehemu tu ya ilmu ya Allah. Yashtaruna dalalata, kwa maksudi wananunua upotofu. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira fama asbarahum ala nari. Hawa ni watu ambao walipewa uongofu wakauona hauna thamani na wao si kitu bora. Kwa hiyo ule uongofu waliopewa wakautumia kama ndo pesa, kama ndo gharama, thamani Ya kwenda kununulia chengine wanachokipenda. Chengine walichokipenda ni huo upotovu ambao ulikuwa uko mbali na wao. Wamepewa uongofu kwa sababu wametolewa kwenye upotofu, wakasema kile kilichowekwa mbali si ndo tunakitaka. Kwa hiyo wakenda wakaununua upotofu. Thamani waliotumia kununulia upotofu ni ule uongofu waliopewa. Wakatupa uongofu ili wachukue upotofu. Pamezungumzwa lugha ya biashara, kama mtu anavyokuwa akahangaika kuchuma pesa alafu akaenda akazitoa kwa mpigo kununua bidhaa nyingine ambayo kwake ni muhimu. Ishtarau dhalalata, wamekwenda kununua upotovu bilhuda, kwa kuutoa ule uongofu waliopewa. Wakasema huu sisi hatuutaki kwa sasa, thamani ya uongofu huu tunaipeleka mahala tuchukue ule upotofu. Ndo wasifu waliotujengea Allah wa kilugha. Wal adhaba bil maghfira, na wameambiwa waombe msamaha wasamehewe kama wameshakosea, lakini ile fursa ya kuomba msamaha ili wasamehewe pia nayo wakaimisuse, wakaifanya ni thamani, ni gharama ya kwenda kununulia adhabu. Nasema hiyo adhabu si tunaitaka. Kwa hiyo ile fursa ya kuomba msamaha, kujirekebisha, wakaitoa ili wanunue adhabu kwa makusudi mazima. Fama asbarahum ala nari, wana ujasiri gani wa kuvumilia maisha ya kuishi motoni hawa kwa maamuzi kama haya ya kijinga walioyafanya. Kwa hiyo washangae watu ambao wamepewa sehemu tu ya ilmu ya Allah kwenye kitabu cha Taurati, na hiyo sehemu yenyewe nayo wakaichezea, wakaipoteza. Yashtaruna dhalalata, wananunua kwa makusudi upotovu ambao wameambiwa wakae mbali nao, wajikinge nao, wafanye mazuri ya kuwapeleka peponi. Hawakutaka, wananunua upotovu. Yakhtaruna dhalalata ala alhuda, wamekhiari kuchagua upotovu kuliko ule uongofu waliopewa. Wayuthiruna alkufra ala aliman, na wamepewa vitu viwili, wakaambiwa wachukue imani waachane na ukafiri. Wao wakasema hapana, hukutupa kitu bora, sisi tunachagua ukafiri kuliko hii imani. Imani wakaikataa, wakaitelekeza, wakashika ukafiri. Wayuriduna an tadillu sabil, wao kwa maksudi wamefanya maamuzi hayo, lakini hawaridhiki kuwa wao tu wamekufuru. Wayuriduna, na bado wanataka an tadillu sabil, na nyinyi waumini muachane na imani yenu, mpotee njia kama wao walivyopotea.